Elimu, burudani,
Waiting on this whole time. I blow the brains out of your mind. And I ain't talking about
michezo.
Way, and Aguero can pick his spot here.
Haya yote na mengineyo tunakukusanyia katika kapu moja. Subscribe CG Online TV upate elimu na burudani.
Tunaposema tunataka mtu akija Tabora ajione yuko Toronto, hatutani. Safari hii tunatoboa. Safari hii tunatoboa. Hebu semeni tunatoboa. Semeni tunatoboa. Hasa Toronto inakuwekea lengo tu. Toronto inakuonyesha kwamba ni wapi tunakotaka kuelekea. Unaweka lengo kubwa kwa maana Toronto ni mji mkuu. Unaona? Mji mkuu kule Canada kule. Kwa hiyo ukitaja Toronto hapa, maana yake unataja hatua kubwa unayotaka kuruka. Mdomo unaumba na mdomo unatengeneza. Miti hii iliyopanda hapa imetungiwa sheria na imewekewa utaratibu wake. Nisikilizeni vizuri wananchi. Mungu aliweka amri zake 10 na akataka watu wote wazitii. Amri ya kwanza inasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa huwezi kutoka hapo unawaambia watu Mungu nakupenda, Mungu nakupenda. Mungu kwa kweli mimi nakupenda sana, mimi mkuu wa mkoa wa Tabora nakupenda. Hata Mungu mwenyewe na watu watasema huyu mkuu wa mkoa anashikwa na kichaa sasa. Anamwambia Mungu anampenda, wewe ti tu amri zake. Mungu atajua. Amekwambia wapende ndugu zako, jirani zako kama nafsi yako. Unakwenda unafanya hivyo, ukiwapenda ndio basi hivyo, ndio ibada yenyewe hiyo. Na kama tunaye kiongozi ambaye amekaa humu ndani, tunapanda miti hapa, yeye anasema peleka mbuzi waende watafune tu, tunamtizama kwa jicho la dharau na bila heshima. Hatufai hata kidogo. Hawezi kukaa hapa, asimame hapa, anawaambia wananchi hapa, basi wananchi nyie chungeni tu mbuzi huko kwenye manispaa ya Tabora. Cheo kinachofuata baada ya manispaa hapa ni jiji. Cheo kinachofuata baada ya kuitwa sisi manispaa. Kama hujui ninachosema, msikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipoamua kuichukua manispaa ya Dodoma, akaigeuza kwa mamlaka na madaraka alionayo, akasema sasa Dodoma ni jiji. Sasa sisi hapa tunaacha hapa mbuzi wanakula ubwabwa, mbuzi wanakula vitumbua. Hapa ng'ombe hapa hawatembei barabarani hapa. Hapa tuna barabara hapa zimetengenezwa zina mchirizi wa manjano na manjano na mweupe katikati. Usiku taa zikiwaka namna hiyo unaona vitu kama nyota. Alafu humo humo unataka kuchanganya na ng'ombe na kitimoto na nini na kondoo. We, wacha hiyo kitu. Wacha kabisa. Tukimkamata ng'ombe hapa mjini, mbuzi hapa kipalapala. Na mkoa wa Tabora ni mwendelezo wa misitu ya Kongo. Misitu ya Kongo inapata cubic millimeters zipatazo 1800. Zimeshuka mpaka 650 hivi tunavyozungumza. Alafu mimi nikaa hapa niwaambie basi wananchi mchunge tu ng'ombe huku manispaa. We! Nani anafanya kazi hiyo? Nani mkuu wa wilaya? Basi mwe mnaachia ng'ombe tu kidogo. Huku nikienda tena kule Mirambo Girls, Mirambo Boys, na kwenda kule Tabora Girls, naambia mpande maua, wanasema hivi tunaongozwa na mtu ambaye haelewi. Jamaa hao, unajua ng'ombe hao ni alwatan. Kuna alwatan kuliko mimi hapa mkoa huu. Alwatan. Alafu ng'ombe mimi wanabaki wanatafuna mimi hapa. Mimi niangalie sheria. Hebu sema sheria. Sheria inasema nini? Kwishi. Na najua watu wananyong'onyea hapa wanasema oh, sasa mzee huyu kwa kweli anataka kupitiliza. Tunamtaka mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, diwani wetu, viongozi wetu wasimame katika nafasi zao kusimamia sheria. Kwisha. Kama kuna mtu anabisha, nyosha mkono hapa tukuone. Useme hii maneno unazungumza mkuu, jifanye tu unajikuna hapa. Alafu mtu mmoja hapa analeta jeuri eti kwa sababu amezaliwa na baba yake na mama yake. Tuelewane kabisa hapa, nasema anayejifanya hapa, sikiliza bwana nikwambie. Ukiona ng'ombe wanasumbua kwenye zizi hivi, na ng'ombe huyu anasumbua kwa sababu ya pembe, dawa yake kata pembe, kata pembe, kata pembe, kata pembe. Alafu atakaa huyu hawezi tena kusukuma wenzake humo ndani. Kama kuna mtu ananyanyua pembe hapa, kata, kata, kata pembe.
Ndio dawa yake. Vinginevyo utakuta wengine wameshawatubua, wametoboa matumbo na nini. Hiyo ndio sheria. Nimeitafsiri hapa, nimeeleza hapa. Ipuli, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, afisa wetu wa tarafa, kama hawezi kusimamia hivi vitu tulivyosema hapa, hatufai, hatufai hata kidogo. Muondoeni haraka sana. Leo nimesema watendaji waitwa hapa wa mtaa. Mtendaji wa mtaa anakaa pale, amekosa hapa mapokezi ya mioyo ya watu, anakaa hana cha kuambia watu, anasema kwa kweli wananchi wa hapa Ipuli wanaonekana hawana mwamko, kwa hiyo mimi nimewaacha. Unajua huyu ni kanyaboya, tusaidii kitu, ondoa, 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 fekelea mbali. Sasa hivi tumeanza kupanda miti kutoka Igunga inakuja Nzega, inatoka Nzega mji, inatoka Nzega vijijini, ikitoka Nzega vijijini inakuja Uyui, ikitoka Uyui inakwenda manispaa, ikitoka manispaa inarudi tena Uyui. Unajua Uyui iko kama bakuli. Ikitoka Uyui inakwenda kule Mabama, inakwenda mbele kote, inaingia Utemini. Na ukifika Tabora baba, ujue ni Watemi. Kwa hiyo ukizungumza ujue kwamba unakwenda kuongea na Watemi. Panaitwa Utemini. Mtemi lazima ufike mahali ugeuke nao uwe mtemi, mtemi, mtemi juu ya mtemi. Ndio mtaelewana. Hivi hivi hamuelewani. Na kibao kimeandikwa Utemini. Mkuu wa wilaya. Kibao kimeandikwa Utemini. Unaanzaje? Unaanza kusema basi Watemi, nimekubali mnachosema. Wewe nenda Kitemi. Mkuu nenda Kitemi. Mimi ndio maana nikisikia kufanya vurugu wakiniuliza nasema nimemtuma mimi.